Wakenya walijumuika na ulimwengu mzima kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Makanisa yalifurika huku ujumbe wa kudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao ukisisitizwa. Ni sauti nyororo zikiandamana na vyombo vya muziki vikiashiria kuwa ni siku ya Krismasi. Hapa ni katika kanisa la All Saints Cathedral. Wakristo walimiminika kuikumbuka siku hii ambayo imeorodheshwa kuwa ambayo Yesu Kristo alizaliwa katika mji wa Bethlehem. Hafla kama hizi zilijirudia kote kote nchini na hata duniani, ambapo Wakristo walimiminika kwa wingi, na ikikumbukwa jinsi nchi yetu ilivyo wakati huu ambapo usalama wa nchi unatiliwa shaka, Wakristo walipata ujumbe wa kudumisha amani na utangamano.
We have started experiencing clashes, and we do not want this to continue. So we ask for us today to be born with a new Jesus so that we can have peace.
There is going to be campaigns and what have you. Listen very, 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 very carefully to what is said. And ask yourself before you swallow what is being said, whether it is there really to build, whether it is there to kind of bring us together, or is there anything that is not compatible with what really we would want this nation to be.
I'm hoping for a peaceful election, yeah, and I just want people to vote fairly well.
Baada ya ibada, watu wakaanza misafara ya kuelekea kwengineko kusherehekea kwa milo, huku wakitangamana na wapendwa wao. Naye meya wa jiji la Nairobi alikuwa katika shughuli ya kuwasha taa za Krismasi kama ilivyo desturi ya mamea wanaotoa uongozi hapa jijini. Taa zilizowashwa hiyo jana zitasalia hivyo hadi baada ya mwaka mpya. Sherehe za Krismasi zilianza hapo jana saa 6 usiku. Makanisani Wakristo waliingia kuikaribisha siku ya leo wakimshukuru Mola.
The carols were lovely, and we thank God. We pray that we'll have a good year.
And so this Christmas is very special, a time for all of us to look for peace, to keep the peace, and to expect God's power in the new year that is coming.
Kinaya kilikuwa hawa nao waliojivinjari katika vilabu na kufurahia siku hii kwa miondoko ya aina yake na kwa jinsi walivyohisi ni vyema. Tabasamu katika nyuso za kina mama ambao walijaliwa watoto siku hii. Watoto watatu wakarekodiwa kuzaliwa mwendo wa saa 6 usiku katika hospitali ya Pumwani.
Leo nasikia tu poa, naweza kumthank God. Sikuwa nikitarajia kaa naweza pata mtoto saa 6:30.
I would just like to tell God thank you for everything that He has done for me. I didn't expect it.
Wakati huo huo, katika mitaa ya jiji la Nairobi, wenye kufanya kazi za usiku walikuwa ngangari na biashara zao za kawaida. Huku ikisalia siku 5 mwaka ukwishe, Wakenya wanatumai kutangamana na jamii na wapendwa wao msimu huu.